Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika wasia wangu wa siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nitauleta kwako ewe ndugu yangu ambaye umekuwa na tabia ya kuwanyanyasa sana wanawake, lakini kadhalika vile vile unawatumia sana kisha unawaacha, unawabwaga, unawapotezea kama wanavyosema vijana wa mjini katika mazingira kama haya. Fahamu ya kwamba tukio unalolifanya ni tukio baya sana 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 sana, kwa sababu mtu aliyemvumilivu zaidi hakuna kama mwanamke. Mtu ambaye anaumia zaidi katika pale ambapo unapomfanyia matendo machafu na matendo yasiyopendeza hakuna kama mwanamke. Ebu tafakar, maumivu haya kama yangekuwa yanakuja upande wako, je, ungesikia vizuri? Ungeona faraja? Au ingekuwa katika hali ya namna gani? Sisi tuna maneno ambayo tunayosema katika hali ifuatayo, na haya naomba uyashike na uyaweke vizuri katika akili yako. Maneno ya busara yanayosema almar'atu mithlu lghaithi mithlu lashabi annaimi yanhani amama nnasimi wala yankasiru amama alasifa. Bila shaka tuna maneno tunasema almar'atu mithlu alashab, mwanamke namna jinsi ambavyo unavyomuona ni kama jinsi ambavyo unavyoona namna ambavyo ulivyo mti uliokuwa mbichi kabisa. Yanhani amama nasim, mti huo namna jinsi ulivyo huwa unayumba na kuinama wakati upepo unapokuwa mkali, wala yankasir, lakini tabia ya mti huo hauvunjiki, bali tu unayumba katika hali za namna hiyo. Hivi ndivyo ambavyo alivyo mwanamke. Pindi ambapo anapokupenda kwa dhati, yuko tayari kupita katika hatua ngumu kwa ajili yako, basi na wewe kuwa tayari katika kumshika kwa mikono miwili, bila kumpoteza, bila kumdharau, bila kumvunja moyo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nawe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakujalia nguvu, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kheri, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mafanikio, kwa sababu po usemi unasema baina ya kila mwanamume ambaye alofanikiwa, basi jua nyuma yake kuna wazo au neno moja lilosemwa na mwanamke ambaye mwanamke huyo alomshika mkono na akaenda naye hatua kwa hatua, na mwanaume huyo akafikia katika malengo. Kwa hiyo nawe fikia katika malengo kwa kumjali sana mkeo, mjali sana mpenzi wako mkeo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah nawe hata kupotezea, bali Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ukitakacho biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.